Shalom, shalom, shalom kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu asiyobadilika, alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele. Kaka na dada, habari njema ni kwamba Yesu wa Nazareti ambaye amechoma mkuki, ambaye ametundikwa msalabani, bado hajabadilika, ni ule ule, wala hajapungukiwa na nguvu, maana nguvu ya Yesu wa Nazareti bado haijapungua. Nataka uelewa, inawezekana kulingana na yale ambayo unayapitia, changamoto, shida, tabu, umepungukiwa, umechoka, lakini nakuletea habari njema ya kukwambia kwamba Yesu wa Nazareti hajabadilika wala hajapungukiwa na nguvu. Haleluya! Na ndio maana mtoto wa Mungu, nina sababu tena ya kuweza kumshukuru mmoja baada ya mwingine kwa wale ambaye waliendelea kuniombea nipo kwenda kuihubiri habari njema huko nchini Afrika, na nimeenda salama na nimerudia salama. Nawashukuru sana kwa wale ambao walizidi kuniombea, wale ambao wametuambia waziwazi, wale ambao wamejitabisha, wale ambao wamefunga na kuomba, na wale waliotunga mkono, waliowezesha wa kuhakikisha kwamba huduma inaenda kukamilika, waliosimama na kujitoa na kutoa kila ambacho wako nacho ili wahakikishe kama ninafanikiwa katika safari. Mungu aende kuwabariki, Mungu asiwapungukie, mkono wa Bwana aende kuandamana nanyi. Kaka na dada, msipungukiwe. Huduma inaendelea, ninaendelea tena kuandaa safari. Inawezekana naendelea kuandaa safari tena. Kwa hiyo kwa ajili ya maandalizi naendelea kuomba maombi yenu, endelea kuniombea, maana hatuna muda ukaa tena, hatuna muda. Lazima habari njema ende usambara ulimwenguni, lazima habari njema ende kuhubiriwa, lazima tuende kumtangaza huyu Yesu wa Nazareti ambaye ametupenda. Kwa hiyo kaka na dada, muda na saa hii basi ninakualika katika maombi ya siku ya leo, ungana nami ili tuende kumwambia Mungu asante kwa matendo yake ya ajabu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu, tunaomba tupeleleze, angalia kama tunastahili mbele zako, maana ambapo unaona tumepungukiwa, basi tunasema tufinyange, tuoshe, tutakase kwa damu yako ya thamani. Tunakubaliana na damu yako Bwana Yesu, tunakubali kuoshwa na kufinyanga, maana ulisema ni waliooshwa dhambi kwa damu ya mwana wa kondoo ndio watastahili ukanyaga katika mahali patakatifu. Na ndio maana muda na saa hii unatufahamu vizuri, unafahamu mawazo yetu, fikiria zetu, unafahamu hudumu uliyoweka ndani yetu. Angalia mmoja baada ya mwingine, mfinyange, tuoshe Bwana Yesu. Tuko chini la bomba lako, tuna ni bomba ya damu yako ya thamani. Tunasema tuoshe, tunasema tufinyange, tunasema tufanye utakavyo, ili tuweze ustamili mbele zako. Asante kwa damu yako ya thamani. Ukisha tuosha na kututakasa, tujaze Roho wako akatuongoze, Roho wako atawale maisha yetu. Roho wa Bwana karibu utuongoze, mwalimu mwema tufundishe, wewe ambao ndio msaada wetu wa karibu, tuongoze Roho Mtakatifu, tawala ufahamu wetu, tawala fikiria zetu, tawala mawazo yetu, tutumie kama chombo. Roho wa Bwana, tunakubaliana na wewe, wewe ndio nuru, wewe ndio mwangaza. Karibu tufundishe, fundisha mmoja baada ya mwingine, walio wagonjwa waponye, waliokata tamaa waongezee nguvu, waongezee. Wewe ndio faraja walio katika wahari wakati ambao wamekata tamaa, wewe ndio faraja. Roho wa Bwana, uwe karibu nao, wajaze nguvu mpya. Asante Roho Mtakatifu. Basi tawala mkutano wa leo, tawala maombi ya leo, tawala msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo uweze kuleta faraja, uweze kuleta Uweze kurudisha furaha katika muda na saa hii. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Neno la Mungu ya siku ya leo inatoka katika kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ya 3. Napenda nisome mstari wa 12 hadi wa 15. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Nyinyi ni watu wake Mungu. Yeye aliwapenda na kuwateua. Kwa hiyo basi vaeni moyo wa huruma, wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Vumilianeni na kusameheana iwapo mmoja wenu analo jambo lolote dhidi ya mwenzake. Munapaswa kusameheana kama Bwana alivyowasamehe nyinyi. Zaidi ya hayo yote, zingatieni upendo, kwani upendo huunganisha kila kitu katika umoja ulio kamili. Nayo amani ya Kristo itawale mioyoni mwenu, maana kwa ajili hiyo nyinyi mumeitwa katika mwili huo mmoja. Tena muwe na shukurani. Hilo ndilo neno la Bwana. Asante kwa Mungu. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Neno la Mungu inakuja utuonesha tena tuwe na moyo wa uvumilivu, moyo wa kusameheana. Leo nataka nizungumze kwa yule ambaye amekata tamaa, hana na subira tena, hana na uvumilivu tena, kulingana na ndoa yako, kulingana na changamoto kunapitia juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya ndugu zako, juu ya watoto wako, juu ya wajukuu wako hapo kazini. Lakini habari njema, nimesema kwamba Yesu, nguvu ya Yesu haijapungua. Maana nguvu ya Yesu aliyotoka damu na maji haijapungua. Nataka uelewe kaka na dada, we ambaye umefika wakati umekata tamaa, we ambao unaona kwamba ulimwengu umekuangukia, unaona mabonde na milima. Habari njema ni kwamba Yesu wa Nazareti, Yesu ambaye ametundikwa msalabani, Yesu ambaye ametundikwa msalabani, ambapo nilikuwa nimestahili kutundikwa mimi, nguvu haijapungua. Nguvu ya Yesu haijapungua, ni ile ile. Unaona nini katika maisha yako, katika ndoa yako, katika familia yako, katika tabu na shida uko unapitia? Yesu hajapungukiwa. Lakini angalia, usije ukaanguka. Yesu leo anahitaji kukusaidia. Yesu anasema nitwike mzigo wako ambao umekulemea. Ni mzigo wa ndoa, ni mzigo wa uchumi wako, wa mchumba wako, haujui namna gani, lakini Yesu anakusubiria. Anasema nileteye, njooni nyinyi mnaolemewa na kusumbuliwa na mizigo, nami nitawapumzisha moyoni. Yesu wa Nazareti ambaye anahitaji kusaidia. Tunaitiwa kuwa na uvumilivu na kusameheana na kuhurumiana. Unamwonea huruma mwenzako ambaye akanateseka, au unataka teseke zaidi na zaidi. Uko tayari kumsamehe mume wako, uko tayari kumsamehe mke wako, uko tayari kujirekebisha, kubadilika. Leo unaweza kuweka hatua. Leo unaweza kuamuru na kusema leo tarehe 9 ninaamuru kumrudilia Bwana wetu Yesu Kristo. Naamuru kumfurahisha tena mke wangu, naamuru kumfurahisha tena mume wangu. Lakini tamaa, usharati umezidi. Kaka na dada, naomba ukatafakari, angalia ndoa yako. Leo watu wanalia, wanatoa machozi. Wengine wanasema mbona shida na tabu, maana mimba inapoingia inaporomoka. Nimemaliza miaka 5 sijapata mtoto, nimemaliza miaka 7 sijapata mtoto. Wengine wanasema mbona sijaolewa. Wengine hata wameanza kuacha Mungu, wameona Mungu hawezi tena, wanaanza kukimbilia waganga wa kienyeji. Nasema ole.
Nasema pole sana wambaye umemwacha Yesu wa Nazareti, ambaye ametunikwa msalabani, ambaye aliona uhai, ambaye anaweza upasua njia asipokuwepo njia. Mahali ambapo hakuna mlango anaweza kuweka mlango. Mahali ambapo milango imefungwa anaweza kuifungua. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani unakuwa na hofu na woga? Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unaona magonjwa yaweze kupona? Umeambia hospitalini ni kweli, wamekwambia haiwezi kupona, magonjwa yao wamehakikisha kwa vipimo na ni ukweli wameona, lakini unaamini kama mahali binadamu anapoishia ndipo Mungu anaanzia. Mahali ambapo binadamu hawezi ndipo Mungu anaweza. Maandiko yanasema Injili ya Luka sura ya 18 mstari ule wa 27 kwamba isipowezekana kwa binadamu, kwa Mungu inawezekana. Tukiwa na Yesu inawezekana. Ujumbe wa leo tukubaliane naye. Zaidi ya hayo yote, tunaitwa uzingatia upendo. Onesha upendo kwa jirani yako, onesha upendo mahali ulipo. Endelea kutenda mema. Mema unayoitenda itaandamana na wewe, itakusaidia, itakufungulia yale ambayo ilikuwa imezuilika. Lakini kuna wakati utasema, ningejua, ningetenda mema, ningeonea huruma watoto wa yatima, ningewasaidia maskini, ningeonea huruma ningeunga mkono kanisa iko safarini, ningeunga mkono watumishi wa Mungu wangali wanaipeleka Injili kama maandiko yakatimilike. Maana Yesu alisema kabla ya kuja ni lazima habari njema ienee ulimwenguni wote, kile kiumbe kiisikia habari njema. Huku unafanya nini ili habari njema ienee ulimwenguni pote? Kaka na dada, tumia vyema muda uko nao, tumia vyema kile Mungu amekupa kwa ajili ya utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ujumbe huu utusaidie kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu nasema tuendelee kumshukuru, naye amani ya Kristo atawale mioyoni mwenu, maana kwa ajili hiyo nyinyi mumeitwa katika mwili huo umoja, tena muwe na shukurani. Shukurani kapubujike ndani ya mioyo yetu. Tushukuru kwa kila jambo. Tushukuru wakati ambapo hata tujafanikiwa. Tuanze kushukuru. Unaweza kushukuru kama utapona. Unaanza kushukuru kama utafanikiwa, maana ambapo uko unapiganiwa, maana mikutano inafanyika kwa ajili yako. Wengine wanakuwazia mabaya, wengine wanakufanyizia mikutano, lakini watashindwa na utashinda. Anza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Anza kumwambia Mungu asante, kwa sababu Mungu habadilike, kwa sababu ni Mungu ana uwezo, ni Mungu anaookoa, ni Mungu wa amani, ni Mungu aliyotupenda kabla hatujamtambua. Na ndio maana kaka na dada, ninakualika wamba unakubaliana na Yesu, wamba ulikuwa unakata tamaa, wamba ulikuwa umekataa kusamehe, wamba umekuwa umekataa kuvumilia. Leo unaposikia ujumbe huu na matumaini kwamba unamrudilia Yesu, unarudia kuwa na tumaini, unarudia kuwa na uvumilivu, unarudia kuamuru kusamehe. Rudia maneno haya, ninakuongoza maneno ya machache tu. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile ambazo sizifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Taja jina lako. Mimi kuanzia leo Jumanne tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka wa 2025, muda wote ninaobakiza kuisha pa ugeneni, karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambao umekubaliana na Yesu. Ongera sana wewe ambao umekubali kumrudilia Yesu wa Nazareti. Ongera sana kaka na dada. Na muda na saa hii naenda kukuombea, Naombea wale ambao muda na sasa ni wagonjwa, ikiwa unasikia vivimbe ndani ya tumbo lako, ikiwa ni tasa, ikiwa unakaribia kujifungua, ikiwa wamekuambia kiumbe hakiko vizuri ndani ya tumbo lako, weka mikono juu ya tumbo lako na tunaenda kuomba. Usinyamanze kimya, omba kwa ajili ya mume wako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya mke wako, kila mmoja ombe kwa ajili ya hitaji yake. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi nami niko mahali hapa, sio kwa ajili nionekane, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako uonekane wewe Mungu. Na ndio maana nasema asante kwa ajili ya neno lako ambaye inatuitia sisi, tumekuteuliwa, tumekubali wewe. Tunapaswa kuwa na uvumilivu, tunapaswa kuwa na kusameheana na kuvumiliana na kusaidiana. Na muda na sita, tazama watoto wako wa kiume na kike ambaye alikuwa amekata tamaa kwa sababu anaona ndoa yake inaelekea kuvunjika, anakata tamaa kwa ajili anaona yale ambayo anayapitia. Wengine wamekumbwa na mastresi, wamekumbwa na tabu, wamekumbwa na shida, maisha yamekuwa tabu. Yesu wa Nazareti, naomba muda na basakra bakurobo shira basakurobo kurabashira basakurobo. Tembea Bwana Yesu, tembea mmoja baada ya mwingine. Nyosha mkono wako juu ya mama huyo, nyosha mkono wako juu ya baba huyo, nyosha mkono wako juu ya watoto wao, nyosha mkono juu ya tumbo huyo ambaye anaitwa tasa, ambaye ameitwa tasa miaka 7, miaka 8, miaka 10, miaka 15. Yesu haujachelewa, Yesu haujapungukiwa, nguvu yake haijapungua. Tembea Bwana Yesu, waliokata tamaa kwa ajili ya magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya mahini, magonjwa ya kisukari, vivimbe ndani ya tumbo, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Rabasaka rabashira basaka raba wokonda rabashira basaka rikoroboshira basaka rikotarabashira basaka. Ninaachilia uzima, natangaza uzima kwa jina la Yesu wa Nazareti. Vitu vivimbe vinatoweka, maana vile ambavyo vilikuwa vinatembea, wengine nasikia vitu vinatembea ndani ya mwili kama nyoka, vinatembea tembea. Ninaponda kwa jina la Yesu, ninaponda kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uhai kwa jina la Yesu wa Nazareti. Yesu, pita kwenye mahoti, pita hospitalini, watoto wako ambao wanangoja upasuliwa, wanangoja upasuaji, wale ambao wamepasuliwa, enda kuunganisha Bwana, enda kukausha vidonda kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia damu ya Yesu ambaye ilimwanguka ikafanya amani mbinguni na duniani. Muda na sahihi rabasakraba kuroboshira basakraba bokonda rabashira roboshira rikata tata sako bokosako rabasako rakando roboshira basako rikoroboshira basako, kwa damu ya Yesu ambaye imemwanguka. Natangaza damu hiyo ikanene uzima juu yako mama, ikanene uzima juu yako baba, maana ambapo ulikuwa usimame, maana ambapo ulikuwa ujigeuze, natangaza ujigeuza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ambaye aliyo na uhai, ambaye ni mfinyanzi, akufinyange muda na sahihi, afinyange viungo vyako, aguse moyo wako, aguse mbavu zako, aguse mikono yako, aguse viuno vyako, aguse kila mmoja baada ya mwingine, maana uweze kuona nuru, uweze kuona uzima, uweze utawaliwa, uweze kuona baraka ndani ya familia yako, ndani ya watoto wako, ndani ya ndoa yako, ndani ya wajukuu wako. Natamka amani, natamka nuru, natamka mwanga kwa jina la Yesu wa Nazareti, maana kutawala amefika kwa jina la Yesu. Sante Yesu, ndakuwabariki watoto wako, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Endelea kutangaza mataifa, wala usichoke. Endelea kutangaza kama Yesu anaishi. Ndugu zangu, Yesu yuko hai. Wengi bado wangali na mashaka, wengi bado hawajatambua, lakini nakwambia Yesu yuko hai. Usiogope wala usitikisike. Ikiwa Yesu wa Nazareti anaungana na wewe, ikiwa Yesu wa Nazareti imo ndani ya moyo wako, kulingana yale ambayo unayoyapitia, Haijalishi unaona mabonde na milima, lakini nakwambia usiogope, usiogope. Ikiwa huyu Yesu wa Nazareti mu ndani yako, usiogope. Kaka na dada, basi tuendelee kuomba na tuendelee kuombeaniana usiku na mchana, tuungane, tukaze mwendo. Hatujafika, lakini tutafika. Mungu awabariki. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu akulinde na akutunze. Mungu aende kuwa pamoja na wewe. Mungu atimize ndoto zako zinazoendana na matakwa yake. Ubarikiwe sana. Tutazidi wakati Mungu akitupa kibali. Mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Mungu anawapenda na mimi nawapenda watoto wa Mungu. Tutazidi. Kwa heri.